Huyo msichana ako na nguvu kama anaweza kuwa mwanaume, umwambie akojolee moto.
Piga. Usiwashosho wanajua kukojolea. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. If you are a returning subscriber, welcome, and if you are new, also welcome, and hit that subscribe button. And so guys, today, hey, in the channel, aki nyi mtanilipa. You guys, you don't know who I brought to the channel. So today we have a guest. We are honored, by the way, we have a guest who is a male. Yes, and he's called Peter Wilson. You can go to his YouTube channel and msikize hizo ngoma zake. And I'll give him a minute of fame. A minute of fame.
Hey guys, my name is Peter Wilson Official, venye tu mmesikia.
So guys, we are going to ask him questions that girls are afraid to ask their boyfriends or their male friends or guys in general. So you'll be representing men and I'll be representing women. Leo girls, so guys, stay tuned and make sure that you subscribe and watch the video till the end.
Okay. Sure, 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 sure.
So the first question is, can you really have female friends without developing feelings for them? Can a guy really have female friends? Naki usitudanganye. Mwenye tuko kwa relationship tuone kama boyfriends wetu wako na female friends, labda tunagongewa. So tuambie ukweli, mtu anaweza kuwa na female friends na hawana feelings ama hadevelop?
Hapo ndo nilikuwa nataka kukuja kwa sababu feelings ni kitu huwa ina develop. So mkianza inaweza kosa, but mostly lazima idevelop depending na venye mahusiano itaenda. If you are just friends, kuna time tu itafika na feelings. Mi najua mwanaume ni ngumu. Acha tu the only person huwezi develop feelings zake ni mamako na sister yako peke yake.
Na ukweli.
Anybody else, cousin, sijui nani, anybody else, lazima udevelop feelings.
Okay.
Okay, si lazima but huwa, okay, si lazima but ni possible. Ni possible kudevelop feelings kwa mtu mwingine yote.
So tukatae boyfriends zetu no having male female friends.
Anga kwa anybody else.
So uko na feelings kwa friends wako?
Ai.
Kuna we are just talking, no judging.
Hapana, si ndio nasema kuna boundaries.
So okay, we are just talking.
Kuna boundaries.
Okay, we are just talking. So we kunao pia wewe kuna tu venye kuna tu feelings.
My point is kuna boundaries na kuna kama wewe ni legit friend.
So mtu anaweza kuwa na feelings na boundaries. Unaweza kuwa na we ishai kuhappenia currently.
Una control. Una control feelings. Au unanichimba.
So the next question is, sitaki kusikia juu yo, tuambie as a man, do you?
Hapana, acha usitoke kwa hiyo.
So you are a man, do you currently, are you having feelings but you're setting boundaries?
We hii story unakuwa personal.
No. I'm not being personal.
Guys, si anakuwa personal kwa sababu mimi nakwambia kwa kila kitu ina depend na venye una control.
No, aki hapana babe.
Kuna boundaries. Hizo boundaries ukiziweka hizo feelings hazitapata chance, but mkikosa boundaries zitakuwa tu si una zitakuwa tu but
But zitakuwa tu. So we sahi kuna venye uko na feelings na mtu na like hey!
ziko but una control.
Hey! What would instantly make a girl a wife material? Ni nini wanaume wakionanga wanasema huyo ni wife material?
Si ina depend na taste ya mtu. Ina depend, kuna mtu atapikiwa aseme huyu ni wife material.
Ehe.
Kuna but most of
Most
okay, ile kubwa sana kwa wanaume ni respect.
Respect.
Unaona madem, dem anaweza kuwa mwanaume anaweza fanya anything huku nje, but kama kuna dem anampea respect, huyo ndio dem ata consider kama wife.
Yesu wangu
Nyie mtakangi
Kitu ya maana sana.
wananiua, Yesu
kupendwa.
Hapana, sisi mama zetu wanatupenda.
angalie Yesu.
Respect mwanaume, we utafeel anakupenda.
Sasa kurespect, sisi madem saa zingine tunashanganga kurespect mwanaume ni kufanya aje?
Vile atakuta si kurespect.
Si ni kumuitisha pesa ama? Sisi nyinyi mnapenda kusikia mna provide. Sisi si, ama respect, how do you define respect as men?
Ati respect ni kumitisha tu.
Wanaume wengi wanaonanga, ai, huyu dem anitishi pesa, anatoa wapi? Lakini ukimuitisha ana feel yes I'm a man.
Hapana, okay, hivyo ni kuna kaukweli, but respect sio hiyo. Respect ni aya mwanaume. But nikikwambia kitu moja, hata si lazima nikwambie, ukinotice Sipendi hii kitu na uache kufanya ama unionyeshe kabisa hata kama ulikuwa unaipenda haufanyi, hiyo ndo na feel respect.
Sikizi.
Hivyo ndo na feel respected.
Sa for example una date mdem anapenda kwenda sherehe, ukimdate unaona hizo story utaki, akikataa sa hiyo amekurespect.
Eh, juu ana respect ako in a relationship, anani respect na vyenye ananiongelesha mbele ya watu, vyenye
Next question is, aki swali, so many girls you have discussed with it and girls mnaweza agree na mimi.
Gani hiyo?
Why do men treat you nicely? Anakupeleka mall, anakupeleka lunch, anakubuyia nguo, anakubuyia handbag, anakufanyisha makeup, mnaenda date, anakudrive mpaka home kwako, alafu anakwambia, "Okay, be safe, we'll talk." Alafu akisha hiyo gari kishachomoka hapo, aki ya Mungu, you'll never reply that text. Na hata hamja smash, hamjafanya anything, nyi mlimeet for the first time, na like anakuambia venye uko poa, anakuambia, "This is what I like," anakuchocha, and then after umeingia kwa car ama venye amekudrop, hata we reply text zako. Kwani what happens?
Okay, reasons ah.
Aja kusmash.
Okay, ndio nasema reasons hapo ni kadhaa. Number one, ushaisikia kitu inaitwa love bombing?
Love bombing.
Eh, kuna wanaume wako hivyo.
Eh.
Atakufanya kama Simon Makonde. Kila kitu siku moja. And then kuna siku
Kwani anataka, si anataka kukusmash?
Ah, si lazima, si lazima, si watu wengi huku nje kuna wenye wanataka kuhang out, mtu ako na stress zake, unataka tu, najua ako kadem kanaongeanga sana, unataka tu makelele zake, muongee, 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 mvibe, and then kaende.
Eh. Kai.
And then hiyo vibing, unajua mostly nyinyi madem, hamjuangi what to say. So unaweza kuja maybe nilikuwa na interest na wewe, uniambie mambo mingi, uanze kuniambia sijui shosho yako ni mrogi, sijui nini.
Eh.
Utani turn off in the process. Uanze kuniambia, acha nikwambie kitu, history ya dem matters a lot kuliko history ya boy. What matters kwa mwanaume ni future. Like wewe ukidate, ukiwa dem, history yako matters a lot. Lakini kwa mwanaume, history doesn't matter.
Why?
Kwa sababu mwanaume akichukua dem, ile siku nitakuchukua hivi, nikichukua dem hivi nimwambie wewe ni dem yangu, kutoka hiyo siku responsibilities zake zote ziko mikononi mwangu.
Eh.
Sawa? So my future matters more than history yangu. Naweza kuwa nilikuwa na exchange madem kila siku huku nyuma, but sahii nimeacha, nataka kufocus na moja na nataka sasa nimtakie care na responsibility yake ni iko mikononi yangu.
Eh? Eh? Eh.
Umekuwa ukihustle, nikaachana na hii, nikachukua hii, nikasikia udem ni mpambanaji. But sasa ukiniambia,
But babe, si kila mtu anatakanga mpambanaji. Watu wengine wanataka soft girl era, mtu mwenye ajui hustle.
ndio nasema wewe jua what to talk where.
Eh.
Wewe mambo tu yako personal achana nayo, mambo ya nyumbani kwanza. Wanaume hatupendi kushinda tukiambiwa sijui kwenu home, sijui kwenu home, sijui hiyo mambo ya hata sisi tuko na vitu kwetu. Hiyo mambo ya kwenu ni nini? Kwani wapeananga story gani?
Wa nilisha bant. Wa mi sitaki game.
Kwani wapeananga story gani?
Nisha bant.
Hapana.
Eh. Okay.
Wanaume mahali nisharidhika na physical appearance. Sawa?
So unataka kujua ni nini kwa hapo?
Eh, sasa nataka kujua ni nini iko hapa katikati.
Another question, kwanza hii. What does it mean if a guy does not post his girlfriend? Tuambie. Kwa mi post wangu.
Kwani uposti yangu?
Imagine, guys, my situation is bad. Mi na posting you msee, na mpost, na mpost, anipost. Shida ni, hebu tu advice as a man, mbona dem apost na huyo boy anashinda akimwambia sawa post?
Hakuna shida, hakuna shida. Hakuna dem anapost juu hiyo ndio kazi yake.
Hakuna we, it should be together.
Ni ukweli. Ni ukweli. Ni sawa inafaa kuwa hivyo, but it works better time dem ni yeye dem ni yeye hata ukisoma Bible utasikia mwanamke mzuri ndiye hushikilia ndoa yake.
Kwani kupost imeshikilia ndoa?
Sawa, si mwanaume, si wewe ni wewe unafaa kukua ukionyesha watu family nini kama lazima ionyeshanwe. Wewe ni wewe, dem ni yeye anafaa kuwa kama unataka kupost.
Mtu anafaa posti.
Mwanaume sasa utatafuta pesa ama utashinda ukipost dem? Aje sasa. It works better. Mkiona mwanaume anapost anaogopa kuachwa na huyo bibi yake, hajitambui.
Hajitambui.
Hakuna. Sasa si watu wengine wanapostiana.
Ukiona mwanaume ati anapost, maybe for commercial purposes, hiyo ni sawa.
For
Kama ni commercial purposes, hiyo ni sawa.
acha kunifanya nielewe. Sielewi mbona mimi huyo mtu
Kama upost yangu.
hata siku ya birthday, hata status jameni.
Lakini amekosa kukupost siku ya birthday, amekufanyia kitu.
Ai, ana protect wasichana wengine wasijue.
Amekosa kukupost ama hakuna hey, sasa ukishinda hapo sasa utaipata bwana.
Na overthink.
Juu umekosa kupostiwa but umefanyiwa kitu wewe ukapost. Si ulifanyiwa mambo yako ukapost birthday yako.
Watu hawatajua kama ni yeye alinifanyia.
Yeye hayuko hapo kujionyesha, hajipigii campaign.
Ah, lakini you men, you should be posting your girlfriend.
We bora mwanaume anasemanga bora you are happy.
Basi once in a while.
Ukiona dem akipost jua huyo dem ako happy.
Are you happy?
Ukiona boy akipost jua anaogopa. Anaogopa kuachwa na huyo dem. Anatry vitu za ameshindwa kufanya nini yake, sasa anatry vitu zingine huku kando kando ati juu siwezi mfanyia hiyo, acha nimpost afurahie.
Next question.
Si ni ukweli, unakatana na ukweli.
The next question. What do you notice first about a girl? Mkiona msichana hivi dum. The minute you set your eyes on a girl, what do you notice?
Of course wanaume tumeumbiwa kuona.
Nyash.
Si necessarily nyash.
Na ni nini like mna noticingi kwa de we like most things men who notice.
Kila mtu ako na taste yake. Kila mtu ako na taste yake. Unajua kila mtu ako na taste yake. Kuna wanaume hawapendi nyash.
For you, well, for you, what did you notice about your girlfriend? What did you notice?
Nimesema kila mtu ako, unauliza wanaume wachana mimi.
See, you just tell us from your experience juu hiyo saa labda kila mwanaume atuambie.
Unajua kama taste yangu ni msichana, tuseme msichana petite.
Eh? Taste yako ni petite.
Mi sijasema, nimesema as an example.
Sema ukweli, achana na example.
Hapana, siwezi sema ukweli. Kama msichana,
Tunaweza taka kuona girlfriend yako.
kama mimi, kama napenda msichana petite, so nikipatana na msichana na notice, unajua naweza kuwa napenda msichana petite, mweupe, mfupi, sawa.
Eh.
Hizo ni vitu tatu zinaweza kuwa kwa mtu mmoja. Demu anaweza kuwa petite na akuwe mweupe na akuwe mfupi, sawa. So nikipatana na mfupi nita notice. Nikipatana na mfupi mweupe na wenye wanapendanga mwenye ako na nyashi ata notice hiyo ya kwanza.
Unapenda gani?
Oh, sijali. Oh, sijali.
So the next question.
Mtu anakaa fiti.
Mtu anakaa poa? Oh, sa mtu anakaa poa aje? Unajua hata kukaa poa ni different. Labda wewe mtu mwenye anakukalia poa kalii mwingine poa.
Sasa mimi napenda mwenye ananikalia poa.
Is it annoying when a girl becomes emotional? Inawa annoying nyi wanaume sisi tukibecome emotional? Juu as girls we are emotional.
Hapo.
Does it eh,
Very good. Hata ndo nilikuwa nataka kukuambia. Hapo inakuja na understanding ya yule mwanaume uko na yeye.
eh.
Juu as men lazima tujue women are emotional. Wote kutoka mama zetu, watoto wetu, girlfriends wetu, sisters zetu, wote huhandle vitu emotionally.
Do you find it annoying when a girl is emotional? Remember, kukua emotional si kulia. Like kukua emotional ni sisi tukikuwa emotional tunakuwa dramatic, kushout.
No, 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 no. Sasa hapo ndo nasema inakuja na level of understanding. Lazima mwanaume uelewe.
But most men are always wanakuanga wamekasirika.
Utakasirika of course, juu ni binadamu, but utahandle. Utajua tu kuhandle. Usihandle mtu akiwa emotional na nini na makasiriko na wewe. Usikuwe emotional ukiwa mwanaume.
Eh, na hapo sasa ndio nyinyi mnakujanga hadi mnapiga wasichana juu msichana ako emotional na wewe uelewi ako emotional.
Ukikuwa emotional, hapana, hapana. Sasa hiyo, sasa mwanaume ukipiga msichana umebant.
Ameband. Alafu
But pia usikuja kuambia mtu nigonge, niue, ni utalimwa vibaya huko nje, watu wako na stress, utagongwa.
una eh,
Usikuje kuprovoke ati juu umeambiwa mgongwi, hapana, usiprovoke. Tuna understand but pia usiprovoke. Usikuje kuambia Awe.
ushaigonga msichana?
Hapana, but usiprovoke. Wanaume wako na stress huku nje. By the time anakumbuka wewe ni msichana amekugonga, umeanguka huko. Juu nasema hivyo by the way, nilionanga kwa club fulani usiku, actually nilikuwa napita tu nikaona dem amechukua nini. By the way, usiwahi cheza na hizi vitu tatu za mwanaume: property, wazazi na family. Like chukua mawe, amegonga gari ya msee, kioo ya mbele ya nyuma.
Huyo jamaa akamgonga akaanguka hapo, singe blame huyo jamaa juu enyewe hata mimi ukigonga kitu kama gari za wanaume, unaona wanaume wako na magari na wako na familia, wanasemanga like nyumba ya mwanaume ni hiyo gari. Like ukipewa, ukiwa na stress zako, you better drive around hivyo ama ukae kwa gari, stress zitapungua. Si mnasemanga what a man can do, a woman can do better.
But kuna wasichana wako na nguvu.
Hakuna, ukuwe na nguvu.
Uwi! Kuna wasichana wanaweza kupiga.
Enda utafute huyo msichana ako na nguvu, kama anaweza kuwa mwanaume, umwambie akojolee moto.
Usiwashosho wanajua kukojolea. We, shinde, we sijui hizo vitu. So, question is, why do men sit while their legs are spread? Mbona wanaume wanakaanga hivi? Ama mkikaa chini kuna venye mnakaanga hivi, mnaifanya hivi trouser, mnafanya hivi trouser. Alafu mnakaa. Why do men? Hadi babangu niliishi kuona akifanya hivi na shangaa kwa nini anafanya hivyo. Anainua tu skirt hapa tu juu. Alafu anakaa hivi ikiwa open. Si hawezi kaa hivi. Mbona wanaume wanakaanga hivi? Naambia mimi niliishi kutaka kujua mbona wanaume wanakaanga hivi na mbona wanafanyanga hivi hapa juu ni kaa skirt. Hebu tuambie sasa. Si tujibu.
Sasa huyu atajibiwa aje? Hiyo sitakujibu. Fanya hivi, chukua chupa ya maji, kale kachupa kadogo ama chupa ya soda, weka hapa katikati alafu ukae ushikanishe hivyo. Uniambie kama utaweza.
It will be uncomfortable.
Ah, si utachukua tu.
Kwani chupa ya maji ya nini? So guys, that was our time here.
Huwezi saidika.
Until next time, I have to say bye.